Watu hao wamekukaribia, wanataka wakusikie, wanataka wapate kitu kwako. Nasi ni maombi yetu tena kwa nyakati hizi, wewe Mungu mkubwa, mwenye uwezo wote kwa kuokoa, mwenye uwezo wote kwa kupana moyo mpya. Asante Jehova, asante Yesu, asante Roho Mtakatifu kwa katikati yetu. Libarikiwe jina lako, sababu tunaomba katika jina la Yesu Kristo. Shalom. Tunalibariki jina la Bwana mchana wa leo kwa nyakati hizi ambazo ni muda mzuri wa kuweza kusikiliza neno la Mungu, ikiwa siku ya hitimisho ya semina zetu. Kwa hivi tunashukuru Mungu kwa wote ambao mmeweza kufika. Wangapi ni waalikwa wetu wameingia katika uwanja huu? Nasema tulialikwa na tumeweza kufika. Unaweza kupepea hivi na kusema nilishafika kwa mgeni yetu. Asante, tuchapie Bwana makofi. Kamata Biblia yako pamoja nami. Somo yetu inakuwa katika Zaburi ya 51, andiko lake la kwanza hadi 13. Zaburi 31, 51, 51, andiko lake la kwanza. Zaburi ni mahali pale kabisa tutaweza kuwa, mambo mengine tutaweza kuyatafsiri kulingana na maandiko haya. Zaburi 51, Psaume chapitre 51, du premier verset au 13e. Taanza kwa andiko la kwanza. Unirehemu e Mungu sawa sawa na wema wako, sawa sawa na wingi wa rehema zako, uzime makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, na kunisafisha na dhambi yangu. Maana ninajua makosa yangu, na dhambi yangu ni mbele yangu daima. Nimekukosea wewe peke yako, na kufanya yaliyo mabaya machoni mwako, ili ujulikane kuwa mwenye haki wakati unaposema, na kuwa safi wakati unapotoa hukumu. Tazama, niliumbwa katika hali ya uovu, na katika makosa mama yangu alinichukua mimba. Tazama, wewe unataka kweli moyoni, na kwa siri utanijulisha hekima. Sura 7. Unisafishe kwa hisopo na nitakuwa safi, unioshe na nitakuwa mweupe kupita theluji. Unifanye kusikia furaha na shangwe, ili mifupa uliyovunja ifurahi. Ufiche uso wako, usitazame dhambi zangu, na uzime maovu yangu yote. Shairi la 10.
Moyo safi ndani yangu, e Mungu, na ufanye upya roho nzuri ndani yangu. Nitarejea lile shairi. Umba moyo safi ndani yangu, e Mungu, na ufanye upya roho nzuri ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala usiniondolee roho yako mtakatifu. Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya tayari. Halafu nitafundisha wenye makosa njia zako, na wenye dhambi watarudi kwako. Neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Somo yetu inasema katika ile somo kubwa ya tunakataza watu kutunzwa kwa juu juu. Sasa tunataka kuambia kwamba Mungu anapotunza mwenye dhambi anamupa roho mpya. Mungu anapotunza mwenye dhambi anaumba moyo ingine tofauti na ile ilikuwa ndani yake. Katika maandiko haya ambayo ni maombi ya Daudi, wakati mtumishi wa Mungu Nathana alipomfikia nyuma ya dhambi yake ya uzinifu kwa binti ya Uria aliyeitwa Bathsheba, wakati Daudi alipoonyeshwa makosa yake na alipotambua kwamba hakika ni yeye aliyefanya dhambi ile, maombi yake aliomba maombi mazuri kabisa, maombi ya toba. Tunakuta wakati anapojulishwa makosa yake anasema, unirehemu ee Mungu sawasawa na wema wako. Ni maombi mzuri ya kuomba rehema, ya kuomba Mungu akuhurumie kulingana na jinsi yeye ni mwema. Daudi akaomba maombi haya na kusema unirehemu. Ukikuta katika yale maombi utakuta maneno ambayo yaliweza kurejea mara na mara, ni kama neno unioshe, ni kama neno unisafishe. Amen.
Amena.
Kwa hivi Daudi alijua makosa yake, na baada ya kujua makosa yake hakuachia pale. Alikuwa na moyo mzuri ya kutaka naye aweze kutoka katika yale makosa. Ni mzuri kujua makosa yako, ni mzuri kujitambua, lakini tena ni mzuri zaidi kupenda kuachana na ile hali ambayo umeingia ndani yake. Daudi alikuwa mfalme, na katika ufalme wake wakati alipoteuliwa na Mungu, siku moja akakutana na majaribu. Amen.
Amen.
Majaribu ya Daudi ni wakati Uria ambaye alikuwa jemadari walikuwa wameenda kwa vita, na kwa siku zile mfalme Daudi alikuwa anajenga nyumba ambayo ilikuwa ya ghorofa, ijapokuwa mfanyakazi wake alikuwa bado angali Katika maisha ya chini, kwa sababu inasemeka kwamba Daudi aliona mke wa Uria akioga. Sisi ambao tunajenga mahali ambako kunakuwa wale ambao wanajenga magorofa na tunakuwa katika nyumba ambazo zinakuwa chini, bahati mubaya na dushe zetu mahali kwa kuogea hakufunikwe, tunakuwa katika majaribu, kwa sababu wale ambao wanakuwa kwenye gorofa mara wanapopandia juu wanatazama yote yenye inakuwa chini. Kwa hivi na Daudi naye aliingia katika yale majaribu wakati alipokuwa akitembea katika ploti yake, basi akakutana mama moya iko naoga, na akatuma watumishi wake kwenda muitia ule mama, kwa sababu Biblia pia inasema wakati Daudi alipoona umbo lake akaona kwamba alikuwa mrembo. Amen.
Amina.
Sasa akaingia, na wakati alipoita ule mwanamke wakaingia katika uzinifu. Sasa wakati yenyewe ninaposoma maandiko, hakuna nafasi katika Biblia ambako tunakuta Daudi akileta na kusema kama nilianguka kwa sababu ya dhambi, ilikuwa kwa sababu niliona mwanamke mwenye havai. Ukisoma kitabu ya Samueli ya pili 11 hautakuta Daudi akileta pale na kusema ile yenyewe ilikuwa sababu yangu kuanguka ni kwa sababu niliona mwanamke ambaye havai. Bwana Yesu asifiwe.
Zaidi.
Ninataka kuambia mtu mmoja ya kwamba haufanyage dhambi kwa sababu ulikuwa katika mazingira moja hivi na yale mazingira yakasababisha uingie katika makosa. Daudi hakuleta hii jambo kuwa sababu, kwa sababu tunaposoma haya maandiko anasema, andiko la 5, tazama niliumbwa katika hali ya uovu na katika makosa mama yangu alinichukua.
Mimba.
Anajikuta kwamba anarudia kwa asili, anarudia kule nyuma na kusema kama nimeanguka katika dhambi, ni kwa sababu nilizaliwa katika hali ya dhambi, haiko kwa sababu ya kuona mwanamke mwenye anakuwa na umbo nzuri. Hauanguke katika makosa kwa sababu huko mwanamke uliona baba akihesabia dolare, na wakati ulipoona dolare unasema angelinionyesha dolare singelianguka. Rudia kule nyuma na kusema nilianguka katika makosa kwa sababu gani? Daudi akasema tazama niliumbwa katika hali, haleluya, katika hali ya uovu.
Amen.
Anarudia kule kwa asili yake. Ninataka kuambia kwamba makosa unayoanguka ndani yake sababu yake ni kule, haiko kwa sababu ya umasikini, haiko kwa sababu ya utajiri, lakini chanzo ni katika hali ya kuzaliwa kwetu. Wakati tulipopotea katika Adamu, ni mahali kule ndiko kunakuwa chemchem ya watu kuanguka katika makosa. Kwa hivi Daudi anasema tazama, nimevumbua ya kwamba ni kwa sababu nilizaliwa katika hali ya uovu, ndiyo maana ninaanguka katika haya makosa. Katika dunia kuna matendo ya dhambi ambayo inatendeka kulingana na hali ya maisha ambayo tunafikia ndani yake, kulingana na viwango fulani, kulingana na statut sociale ya watu. Makosa ya wafalme. Hapa Daudi ni mfalme. Ukikuta makosa ya wafalme, wanakuwa na makosa tofauti na ya Wafalme ama wamasikini wasituambie na kusema ni kwa sababu tulitiwa katika mazingira fulani ndiyo iliweza kuwa sababu ya sisi kuanguka katika makosa. Daudi anasema hakuleta na kusema pana nilianguka kwa sababu mama alitoshaka kikwembe nikaona uchi yake. Ile haiko ndio sababu. Wakati yenyewe mnaonaka watu yenyewe walishagonjwa kichwa akitosha nguo, mnawatamania? Hapana. Unajua kwamba ni
Mgonjwa.
na ukitazama mtu anakutembelea uchi, unajua kwamba huyu ni mgonjwa, na wewe umekwisha kutunzwa kwa ndani. Kama unatunzwa kwa ndani, utasema huyu ni nini? Ni mgonjwa. Amen. Makosa ya wafalme. Wafalme wanakuwaka wa polygamy, wanakuwaka na wanawake wengi. Ile ni makosa ya wafalme, watawala, bashefu kuma village. Ile ni makosa yao. Mpaka na katika ulimwengu kupata kiongozi ambaye ameteuliwa, amekuwa juu, ambaye anakuwa na mke moja, ni neema na ni baraka kwa nchi yenu. Mkikuwa na kiongozi ambaye anawaongoza anakuwa na mke moja, kwa makosa ya watawala, uzinifu inawakokota kabisa, inakuwa karibu nao, kwa sababu watu wote wanakuwaka kama wamefanyika wake na sifa ambazo wanakuwa nazo, na safari mahali popote atakapokwenda atakuwa na mke. Yale ni makosa ya watawala. Ingine kosa yenyewe ni wafalme ni kunyang'anya watu vitu yao. Kunyang'anya ni kosa ya wafalme. Wewe hauna mamlaka ya kunyang'anya parcele ya mtu, lakini mfalme, mtu ambaye ni mwami, akitaka kunyang'anya mashamba, akitaka kunyang'anya chembechembe fulani, ataweza kuinyang'anya, ama kwa sababu ya kudharau mtu na kusema wewe hauna mahali ambako unaweza kunipeleka. Unyang'anyi ni kosa ya wafalme. Nasema uzinifu, ukiona wapolitisia wengi hawakuwake na mke mmoja, tafika wapi iko kule na bibi wanamuletea wabibi, ile ni makosa ya wafalme. Ingine kosa yenyewe ya wafalme, wanatu wanaotawala kwa sababu ya kufurahia anasa, wanakuwaka wengi wanapenda malofu, ni watu ambao wanapenda biere, wanapenda malofu mpaka hata kwenye vijiji kwa mwami hakukosake mabilo ya nini? Ya malofu. Yale ni makosa yao. Kunakuwa makosa ingine ambayo ni makosa. Kwa mfano tukikamata ya watajiri, watajiri nao wanaweza kuambatanishwa sawa sawa na makosa ya wafalme. Watakuwa washerati, watakuwa walevi. Na ingine kosa ya matajiri ni kudharau watu. Watajiri wanakuwa na makosa nao yao ya kudharau watu. Wanakuwa watu wa kiburi. Wa kiburi. Akikutana akiwa katika gari yake, akiwa katika gari lake, mvua imenyesha, najua kwamba iko naona jinsi mko natembea, mko naogopa matope, lakini unaona mtu tu na kiburi pa, kisha naenda na iko na cheka. Hawatusikilie huruma kwenye barabara, hata kwenye kilio, kwa sababu ya kiburi. Mtu anaimiri aende kwenye gari yenye inakuwa na nafasi tano, nyie mulishaenda mutule yange mubene, yeye anaenda mugari au wawili. Mnasema tulishakosa nafasi, sema unaingia nafunga, pandisha kioo. Ile ni makosa ya matajiri. Kunakuwa pia na makosa ya masikini. Masikini viko na makosa yao nao ya kipekee. Makosa ya masikini kwa mfano, wivu, wivu. Akikuta jirani anapika mchomo iko na karanga nyama yake, wivu. Ile ni kosa ya masikini.
Tajiri hajali ununue samaki yako, naye atanunua yake. Makosa ya masikini, wivu. Mpaka naweza kosa usingizi sababu ya nini? Ya wivu. Akikuona huko unaenda kwenye ibada ya Dimashe yenyewe ilipita ulibadilisha tena, Jumapili nyingine unabadilisha, anakosa usingizi sababu ya wivu. Ile ni kosa ya masikini. Kosa ingine ya masikini, balozi. Masikini kukuta wale ambao wanatokea usiku mingi ni masikini. Matajiri hao wanakuwa na maji yenyewe inakuwa bora, lakini nashangaa we masikini na mbulozi unalamuka saa sijui saa 10 ya usiku tu juu ya kuenda sumbua watu miguu tu kunyumba ya watu kwa sababu walikula nyama, unakuya sumbua watu. Makosa ya masikini, ulozi. Hata kama watajiri wanaweza ingia kwenye framasoneri, wanaweza ingia kwenye uchawi, lakini wa masikini unashangaa, masikini mulozi tu ya kusumbua. Ama ng'ombe yenye tu italia tu, wanasema ng'ombe haitakuliwaka mumfete, lakini ng'ombe. Kosa ya masikini. Kosa ingine ya masikini katika ile ulozi, kupana sumu kwa masikini. Anauwaka na mtu ya mjamaa yao mwenyewe angeliwasaidia. Munapata neema katika jamaa yenu, kunapatikana kijana mwenye ananunua pikipiki, lakini mkisha kuwa na ile bahati tena mnamfanyia nini? Makosa ya wamasikini. Makosa ya wamasikini. Lingine kosa yao fitina. Kosa ya nani? Zile ni makosa za wamasikini. Wamasikini ni wale ambao kwa sababu ya kuchoka kumaisha wanaenda fikia na kulivo kwa kiwango ya kujitundika. Makosa ya masikini. Unaangaliaka tu mtu mwenyewe alijitundika, mkishaenda fika mchumba yake unakuta huyu na kweli unaona kitanda wapi. Makosa ya nani? Masikini. Zaidi sana ile ni makosa ya masikini. Nasema mara moja, nimechoka kumaisha, nitapata fanya nini? Nitajiua. Kosa ingine ya wamasikini ambayo inatawala masikini, wizi wa kuiba mimea ya watu, mboga ya watu. Makosa ya wamasikini. Mpaka kwa siku zetu za leo, kwa wale ambao wanakamata vijana kwa kuwatumikisha, unaona ni mama fulani ama wazazi ambao wanaonya mtoto yao na kusema mtu anakuwaka na iko natuma kwako. Makosa ya nani? Wengine vijana hawaharibu kazi kwamba walitaka, lakini inatokea maonyo ya jamaa za wamasikini na kusema mtu anakuwaka na iko na kokota lumoya lumoya. Amen.
Amen.
Ningelienda kupanga makosa ya wanafunzi. Aha, waongo. Wanafunzi waongo. Akichelewa kwenye shule anatunga na kusema kichwa yangu inauma. Baada ya saa moja tena ameanza fujo. Makosa ya wanafunzi ambao wanapenda tricherie fraude. Wanafunzi, yale ni makosa yao. Sasa Daudi ambaye anakuwa katikati ya wafalme, tunakuta kwamba kosa lake lilikuwa gani? Kosa la uzinifu. Na wewe usijue kama katika hali yako ya utajiri unajikuta katika dhambi gani zinakukokota. Katika hali ya umasikini wako dhambi gani zinakukokota. Lakini Mungu anaweza kuokoa wale wote, masikini, tajiri, wanafunzi. Kuko na dhambi za watoto.
Amen. Batoto ya Mungu Batoto ya Mungu Zambi za watoto banaibaka mboga. Kama walimpatia pesa za kwenda kusaka unga, anadanganya aseme mutakamata kwako. Zambi za wanani? Za watoto. Amen. Zambi za watoto. Sasa mfalme Daudi wakati yenyewe alipoanguka katika ile dhambi, aliingilia mambo haya mara moja. Alitaka dhambi ile ibakie na kusema pana. Wakati yenyewe alijua, sijue kama Bathsheba alienda kumtangazia na kusema siku zangu za mwezi haziko nafika. Daudi akafuata enda ita Uria kuvita na kusema enda lala kwako, enda lala kwako. Baba ya watu anajua kwamba biko kwa vita, na kwa kanuni za Israeli kama watu wengine wako kwa vita, kila mtu asilale kwako, asilale kwake, asilale na mke yake. Uria akakataa na kusema sitaingia mwangu. Daudi anaenda uliza na kusema, je, baba alilala nyumbani? Aseme mwanaume hakulala. Seme basi shida itajulikana. Anapanga zingine mbinu na kusema muweze mkapatia Uria pombe aweze akalewa. Wakati yenye atalewa, saa zingine katika ile ulevi yake ataenda lala na mke yake kusudi waweze wakabandika mimba na kusema kwamba ni ya Uria, mulevi wa batu, mulevi wa batu, na analewa, anasema hatutalala na mabibi yetu.
Amina.
Mulevi wa batu. Wakashindwa kuweza kubandika ile kosa juu yake. Daudi akasema tufanye nini? Halale kwake? Hapana, kwa sababu tuko katika vita. Muweze kukatia Uria kwa mstari wa mbele wa mapambano, na wakati vita itakapopamba moto, mara moja ataweza kukufa. Na kweli ni ile ambayo iliwezekana, wakatia Uria mbele, na wakati vita ilipowaka moto, Uria akakufa. Sasa hata ufanye zile mbinu zote, shida haiyaisha. Haleluya!
Amina.
Hata mlevi wa watu muko na mkunyisha pombe na kusema kwamba yule ataweza kuingia kwake, wakati yenyewe anaingia mambo yale yote yako natendeka. Sasa tumbu iko na panda, tumbu iko na panda, tumbu iko na panda. Na wakati tumbu inapanda, Daudi sasa anatembelewa na nabii ya Mungu ambaye anaitwa Nathani. Nathani anakuambia Daudi na kusema kuko mtu moya iko na ng'ombe zake, lakini tena alitamani za mtu mwenye hana. Daudi akasema ule mtu kama ni mie anaishi hao. Sasa bakaambia Daudi, mtu yule ni weye. Amen.
Amen.
Mtu yule ni weye. Unajua kuko watu ambao wako tayari kuhukumu makosa ya watu wengine. Wakati wanaposema juu ya mtu wengine anapata upako ya kusema. Sasa wakaambia Daudi na kusema mtu yule ni weye. Ninataka kuambia kwamba katika maisha yako ukitafuta mbinu za kutaka kuficha makosa yako haitawezekanaga. Haitawezekanaka. Daudi alipima kufunika na kusema tubanike. Na kweli kuko wanawake wenyewe walishakapatia watoto wa baba wenyewe haiko wa baba wale watoto. Nilishakaona moya na tuko wajene. Sasa mtu mmoja akasema ukenetaye useme mie njoo mwenye ile mimba, mie niko kabwera nateseka. Utateseka wewe, ujue seng bale hii, ujue kama kubamasa yako unaipana nani. Sasa ule kijana alikuwa anatuelezea kusema balisha pana mimba mwa, balisha ipana. Bana ibandika kumutu pasi. Naye kwa sababu hajui kusema ikuwe yangu. Banaenda ikala munyumba, lakini mimba ilipaniwaka kusanga dolare. Bwa! Siku Wenye bataanja pima maadene sawa gisi balitaka anja pima kama Uganda, siku wenye bataanja siasa imepima endelee na kusema kila mtu tunapima hapa watoto kwa sababu mnakuwa mnyumba nyewe wenyewe mlipatanaka mmanjia mwevi mnakuwa na mnashakiano. Sasa hapa anaweza kuwa na heko watoto wangu kichwa hapo inala kwa mabunda akose haiko yangu. Tuende kwenye mganga. Sasa wakati walipokuwa wakipima watu wengine, neno yenyewe iishie basi. Inakuwa katika grupe moja ya mtandao ya WhatsApp. Wengine walikuwa nasema lile jambo lisifikie huku hivi na tunaisha. Na wewe wakipima watoto yako, eske wale wote kweli kweli ule ndio baba. Daudi alitafuta kufunika, kufunika, lakini dhambi haina. Tusome ile andiko. Dhambi haina kifuniko. Yobu 26, nikiruka tu pale, Yobu 26 andiko la 6. Yobu 26 andiko la 6. Yobu 26 andiko la 6. Hadeze ni tupu mbele yake, uharibifu hauna kifuniko. Haleluya! Dhambi haina kifuniko. Ukitafuta kuifunika haitafunikika. Ukikuwa dada sawa wanafunzi wanajikazaka na beba, kwa mfano kwa siku hizi masomo inataka mwaka inataka ishi, anabeba mimba, anakuwa anafunga triko, anafunga triko, anafunga triko. Miezi 9 tu itaishaka unazala. Dhambi haina kifuniko. Unaweza kuifunika watu, lakini dhamiri yako hauyaifunika. Uharibifu hauna kifuniko. Daudi alitaka anafunika, anafunika, baba ingie mwake, tumpeleke kuvita. Wapi? Mambo yale yakashindikana. Sasa wakati aliposhindikana, basi ikajulikana kwamba mimba ni yake na mtoto akazaliwa. Sasa maombi haya ya toba ya Daudi, wakati aliposhindwa kufunika makosa, mtu ya Mungu alishakajua, na Mungu anajua kwa sababu yule mtu alitumwa na Mungu. Nami Mungu amenituma hapa kwa saa hizi kukuambia kwamba dhambi yako haina kifuniko. Sasa Daudi wakati alipotambua ile, akasema, Mungu unirehemu, nimejua kosa yangu. Sasa watu wengine wanachia kwa ile hatua na kusema tunajua makosa yetu, tunajua makosa yetu. Kama unajua makosa yako unafanya mzuri, lakini maombi ya Daudi yenyewe inakuwa mzuri zaidi. Alisema umba moyo mpya ndani yangu. Tumechapie makofi yule Daudi, kwa sababu alijua kwamba ni moyo yenyewe inakuwa ndani yake ndiyo inasababisha yeye kufanya makosa. Kwa hivyo akajua kwamba nikiendelea kutawala na niko na hii moyo tamaliza mabibi ya watu. Na wewe ukiendelea na ile maisha na uko na ile moyo ya kizarikio yenyewe inakuwa na dhambi ya asili, utamaliza watu. Malofu itakuua kwa sababu ya moyo ya zamani. Lakini Daudi akasema, oh, nimevumbula, ninakosewa moyo mpya. Ni kile ambacho unakosewa, moyo mpya ndio unakosewa. Daudi alivumbula, haiko kwa sababu ya mwanamke, ni kwa sababu ya kukosa moyo mpya.
Amina.
Na Biblia yangu inaniambia katika Mathayo sura 5 mstari wa 8, heri wenye moyo safi, maana wao wataona nani?
Mungu.
Sikia mzuri. Mungu anapotaka tunza mtu habandike moyo, lakini anaumba moyo.
Amen.
Wale wanaotengeneza mapikipiki, pine ikipasuka wanafanya nini? Wanabandika.
Lakini ukitaka katika safari yako pine isikuwe na kusumbua, unafataka nunua nini? Chambre à air ingine, kwa sababu ile imechoka, imekuwa na toboka toboka. Kwa hivi Mungu yeye naye haiko réparateur. Ninasema Mungu haiko nani? Mungu haiko réparateur, lakini ni créateur. Ndio maana Daudi anasema umba roho mpya ndani yangu, hapana uréparer. Amen. Kuna watu wengi walishakafanya maréparation lakini hawakupata création. Kuokoka ni kukua créé, hapana kukua réparé. Amen. Makanisa nyingi zimeundwa kwa sababu ya kuréparer watu kuliko kuwaletea créateur. Ndio maana Biblia ilisema kama mtu akiwa ndani ya Kristo, yeye ni kiumbe kipya, anatengenezewa tena, anaumbwa tena, hapana kumubandika. Wakati nyinyi zetu zinataka tubandika, wakati yenyewe tunaanguka, wanasema utaomba maombi makumi mara 50 na uko na lia na machozi, unapika na vishindo, Mungu nihurumie, Mungu nihurumie. Kuteleza sio kuanguka. Ha? Pale uko na bandika, kuteleza sio kuanguka. Ha? Kuteleza ni kufanya nini? Ukiteleza utaanguka. Kwa hivyo Mungu yeye wakati anapotumika juu ya watu anaona kwamba hii moyo imetoboka, dhambi zimeitoboa, malofu imeutoboa, uongo imeutoboa, wivu imeutoboa. Anasema hii moyo haiko tena ya kubandika mubatili, hii moyo haiko tena ya kubandika mumaombi mamrefu, inahitajika tuumbe tena ingine moyo. Bwana Yesu asifiwe. Moyo ya zamani iko namna gani? Kitabu ya Yeremia 17 andiko la 9 inasema moyo ni mdanganyifu kuliko vyote, una ugonjwa wa hatari, nani anayeweza kujua? Pale chini inaandikwa, lakini mimi Bwana ninapeleleza mioyo na viuno. Mungu anaonaka na viuno kwenye hatuona. Moyo ya zamani ni moyo yenye inagonjwa. Amen. Pale ninafikia kwa nukta yenyewe nasema moyo ya zamani na tabia zake. Moyo ya zamani ni moyo yenye inagonjwa, inakuwa katika hali ya maututi. Kila mwenye dhambi iko pahali pabaya. Sasa tabia za moyo yenyewe ndio hizi. Moyo ya zamani ni kila moyo yenye inatenda mema nje ya Yesu Kristo. Kila moyo yenye inatenda mema inajua hata kutenda mema, lakini nje ya Yesu Kristo, nje ya utakatifu ya Mungu, nje ya haki ya Mungu. Ile nayo ni moyo ya zamani. Yule aliyekuwa na ile moyo anaitwa Kornelio. Biblia inasema kwamba aliogopa Mungu, aliomba Mungu, alitoa Mungu yeye pamoja na jamaa yake, lakini wakamwambia kuna jambo lenye hauyafanyaga, hauyaaminiaka Yesu. Ijapokuwa iko naenda kukisomwa na lamukia maombi, alishaka gonda kwa sababu ya mafungo. Uko unajitetea nini? Wewe mwenye dhambi unafunga. Ai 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 ai. Ninataka kuambia kama uko mwenye dhambi usikuwe nafunga. Maana yake ni kujitesa, ni kujiletea estoma. Mwenye dhambi haitwa kufunga. Unakula bie. Mzee Ndaliko ndiye alisema aseme abandu banasaba ina Chisali abana saba inapiko kuhulu narungatake kuwona nete hau mana bebe ese waitetero machisomo. Moyo ya zamani ni kila moyo inayotenda mema nje ya kuamini Yesu. Ile moyo ni moyo ya zamani. Unajua katika dunia kuko wenye dhambi, unasema ule ni mtu mjamaa yenu ndio mwenyewe anawezekana. Mtu anakufa anapata wauzia serikali, ama mkanisa yenu anapata toa bafle, unapata sema ule ni mtu. Yesu alikutaka mwingine naye mwenye iko nafanya mema nje ya Yesu Kristo, mpaka wakamutapaka na kusema ni yeye aliyejenga kanisa letu. Mwenyewe alibajengea kesho mwanaweza mtenga hata na asiye mapastere ule hatumusahawake mumaombi, anataiwaka haraka haraka, wewe kukukumbuka hawakukumbukake mbi mpaka wanakukosa wewe. Ukibakia kwenye somo hawatakumbura bi, lakini ule tu kila mtu atajiuliza, papa wanakuonekana leo kulikuwa shida gani? Eske tuile kiroho ndio wanafuatilia wao ule kuteleleka. Wewe hawezi kutembelea. Kila moyo yenye inatenda mema nje ya Yesu Kristo, ile ni moyo ya zamani. Moyo ya zamani ni moyo yenye inafanyaka dhambi tu moyo. Wewe tu uko na dhambi ngapi? Moyo. Na wewe tu unajua dhambi yako ni ya kiburi. Wewe tumie unasemaka Mungu akenitosha yako tu mie kiburi na nimeokoka. Kama uko na ile tu roho yenye iko mo dhambi ngapi? Ile ni moyo ya zamani. Yesu alikuta ule mtu mwenye alikuwa na dhambi moya, akasikuta Yesu akamwambia, kwa sababu unasema unapenda Mungu, unajua amri, enda ugawie vitu yako uuzishe kwa masikini. Alikuwa tu na dhambi hii moya ya uchoyo, dhambi tu moya ya ufanya nini? Wewe wakati watoto wanapofika kwako mnataka kula, funika. Wakati yenyewe wataenda njoo chakula inatokea, ile ndio dhambi yako. Uko na moyo ya dhambi yako tu ni ile moyo. Uchoyo. Mkienda na mtu kwenye matembezi, banawapatia 5000 francs, wewe ni posheni, we mbela, we mbela. Ile dhambi yako. Amen. Sasa moyo ya zamani ni moyo yenye inafanyaka mazambi mkokoteni. Sawa ya Daudi ni moyo ya zamani. Ilianza kwanza, ilianza tu sawa black, ilianza mkutamani. Kutamani mwile nitia bibi. Haitoshe nilale naye. Baada ya kulala naye auwe na nani? Mara moya ni moyo yenye inakuwa na dhambi kikokotana. Ni mlevi, mara moja kuulevi aseme pombe ya kujipiti yake bure, ilikuwa mwana mke akajipe mara moja. Akishatoka na muulevi kuliko ambie bibi yake kwenye anatoka, mara moja mdanganya, ninatoka Maboi. Alitanunua anana pale kukimeni, anasema ninatoka Maboi. Mara moja unaona mtu iko na dhambi vikokotana. Kuko dhambi zenye zinatendeka mara moja inakokota zingine. Ukikuwa mtu mwenye wivu itakukokoteaka kusumu, itakukokoteaka mara moja kubulozi, kwa sababu ya ile dhambi hii moya. Kwa hivi moyo ya zamani ni moyo yenye inafanyaka aina yote ya mazambi yenye inakuwa na mazambi mkokoteni. Unakuta mtu mlevi tena mumbaraga, anavutaka na tumbako, anavuta na bangi, aekerenye ngakamboso mbino kamboso yenyewe kaekerenyechi aekerenye ngachi ngakamboso. Zambi zenye zinakokotana, ingine inakokota ingine. Ukikuwa na ile moyo unakuta kwamba unaingia mkitu mara moja kinakukokotea na kingine. Uko na moyo ya zamani.
Inahitajika uombe sawa Daudi na kusema, omba, umba moyo mpya ndani yangu. Moyo ya zamani ni moyo yenyewe inatafuta Mungu, inakuwa na kiu ya Mungu, lakini tena inakana nguvu zake. Unapenda Mungu sana, lakini wakikwambia anaweza kukuokoa na dhambi zako zinasamehewa na unakuwa mtakatifu ya Mungu, sema lakini hauyaka katala kwenda kuibada. Ile ni moyo ya zamani. Ni katika Isaya sura 4 ni mahali Yesu alisema kunakuwa nyakati zenye wanawake 7 watataka kuwa omwe bajifungie kwa mume mmoja. Na tunakuwa na Wakristo ya ile namna, wakasema tutakuwa sie nazitafutia chakula, hautakuwa natupatia hata zakabelo, sie tutakuwa nazitafutia zakabelo, lakini tuite bibi yako. Ile poligami ya kiroho ni watu wanapendwa waite Wakristo wajifanyie yale ambayo wanataka, Kristo asiwakontrole. Ile ni moyo ya zamani. Ukikatala kukua kontrole na Yesu Kristo, ukikatala kukua kontrole na neno lake, uko na moyo ya zamani. Amen. Ni roho ambayo Paulo aliita ni roho ya dunia, ni roho yenye inatawaliwa na falme wa dunia hii na pepo wachafu wanaweza kuvamia kwa sababu ya ile moyo ya zamani. Na wewe angalia mahali ambako unalalaka na jamaa yenu, mtu anakomalaka anafika kaumri moya hivi, kichwa yake inaharibika na kuwa mwenda mazimu. Unasikia waseme ni bakoko wa kwako njo kwenyewe iko na mfaa vile, tena unakatalia katika makosa. Sasa kuna kila na dini nyingine yenye sitakupa haya ya kutaya ya kiurane, inasema uende omba sokulu yako. Nyinyi wenyewe bakoko wanafaka mubaya, tena mwende wafanya nini? Watawapika busiku, mutakatala kuweka bugari abo watapika wempake mama wa hapa hawakusonga wetu huku wapi watoto nta aye, unaangalia hakuna moto nta aye. Ile inapata wote ambao wangali na moyo ya zamani. Ni moyo yenye pepo wachafu kuivamia, ni hapo hapo inaivamia kwa sababu ya kukosa kutawaliwa na mfalme wa wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Moyo yenyewe ni moyo ya dunia yenye ilitawala Farao, yenye ilitawala Kaina, yenye ilitawala Yuda. Moyo ya zamani ni moyo ya magawanyiko. Mtu mwenyewe iko na moyo ya zamani, akifika mkikundi yenu mumitualite hakosake tu kuorganisha watu. Wakati tulikuwa watoto hawa ni waheshimiwa, unasikia tu mtu anakwenda na kupita. Tunakuwa na watu ambao wako na moyo vile, moyo ya kukorokanisha. Ameona mmefuatana na mtu mara moja tu anakia batia kapanza grupe pap. Nyie wenyewe mko na mioyo ya kapanza grupe, kwenye unafikaka hakukuwake usalama. Umetatiza jamaa, ukifika kukikao ya jamaa wewe ndio unaharibishaka mipango yote ya renio ya jamaa, moyo ya magawanyiko. Kuna watu ambao wamegawa jamaa zao na wengine kujitenga na jamaa zao. Ukikuwa na moyo huu utaweza kugawa watu. Amen. Pima uliza mwenzako, uko na moyo gani pale? Eski hauya zepata. Unahitaji moyo mpya. Daudi akasema, umba moyo mpya ndani yangu. Sasa nikwambie, Yeremia akaandika katika Yeremia sura 2:22 akasema, hii moyo hata uisukule na sabuni, unakamata kibroso unasukula roho, sukula roho, sukula. Ilisema haiwezi kuwa safi, dhambi itabakia tu na iko pale pale. Ukitamani kuimba nyimbo unatokeaka tena unapanza wamama.
Unaona ile mechi yake, mechi yake surtout mama weko na ile moyo ya kapanda buruku. Mechi yake hani hamachere ile ni kakenzi. We mtu alishashika katia mtriko yake, ha? Ile triko anaivala kuna ilisha shuka, ilisha shuka hizi masiku ilisha shuka nyete zivala penye ilisha shuka. Ulimuzi yake ako senye kalishuka. Mtu anazoea bibi yake, unaanza sikia wamama wako na roho kwanza, kumbe unapenda matengano, hamweneye hamstahili, basi wewe ndio unamstahili. Na wamama wanazingiza mulia bakaso yeye chamotorere alilitoka fulani chamotorere chamotorere abo makatolera mole wao chamotorere. Yale mambo yakikuwa natokea, muko na moyo ya magawanyiko ya kutaka matengano, ile inakuwaka moyo ya zamani. Moyo ya zamani haiko mzuri, haiko mzuri. Sasa ungehitaji moyo safi, hapana kubandika ile moyo yako. Wakati yenyewe unaibandika, na watu wa madini wanakuwa na shida kuliko wahitaji moyo mpya, wanajipatia nguvu ya kubandika mioyo. Ndio maana tunakuwaka na wanadini na Wakristo wakutembelea tu, wakutembelea tu, wakutembelea tu. Sema tena amefaa hivi, sema ha, ile tunaanza kosa kule haiko dhambi, ni dhambi. Amu mama fulani walitayana, mwingine alienda tonga mwingine tena, wote ni wa kisomo ngapi? Moja. Kisha wakati je tunafika pale na sema pastor na kitu ushaka tuizia mokoto na makoti na ushaka toa za mazengo, tunakosa tumwambie aokoke tena au na wewe kiti ya uhitaji moyo mmoja tena tunakubandika pa unakia tuletee. Ninashukuru Mungu, watumishi walinitembelea, walitushapata watumishi wakututembelea. Mama, kama ubadilike hautaonaka Mungu. Matembezi ya wachungaji inaweza kuwa kufanya nini? Kubandika. Ingelikuwa mzuri ninatoka kwako na umekuwa sawa Daudi mbele ya Nathana katika matembezi yake na kusema mie ninahitaji moyo namna gani mpya, kwa sababu wamama ya kuonesha kule nyuma hawajaishi. Si tu Daudi angali na nyumba yake ya ghorofa, si atakuwa na ngali naona kule wengine. Kwa hivi kama apate moyo mpya tena, na wewe unataka kuambia kwamba ni moyo mpya ndio yenyewe unahitaji, hapana kukubandika. Tumekubandika kwa muda ya kutosha. Umebarikiwa mara ngapi? Wengine ndio walifikiria na kusema hapana, tutakuwa na bandika watu. Wakaanza wakapanga na kusudi watu wasikoke na kuwa wenye dhambi. Tukue, ninasema kwa lugha yetu ya Kinande, tukue na wakatiria na wangali watoto, mara mnafaka mbatiza, mara pale mnamkatiria masabi za pale mbele ya mtoto aliko na komala, mnamkatiria mbatizo ya kwanza. Bo sasa ikatura ya kwanza. Akisha kuwa mwadolesa, jua pale mwadolesa tumtieko ya pili. Na wengine sasa wakaenda mara saba kusema hapana, tunabandika watu, ulianguka katika dhambi mara ya kwanza, mara hiyo tunakubatiza ya pili, na kubatiza ya pili wapi tena unarudia mumalofu na unakula na kunguruwe. Mtukubatize mara ya tatu, mara ya tatu nayo wapi? Bakisha kufikisha kusekti kusaba, utumtupie shetani. Na pale ndio kwenye kunatokea mafundisho ya kusema wakati yenyewe walibatiza batizaka watu walipokatala kukua mzuri, wakasema wewe usilibatiza watu na wangali watoto, likashindikana. Na mwingine yake anakuta mimi nilibatiza mara saba ikakuwa swata. Na wewe aseme mimi nilibatiza mara hiyo, wenyewe walishakuwa wakubwa wakubwa. Nikawabatiza nikawauliza, je, unakubali kupokea Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Waseme ndiyo. Je, unakatala zingine dini? Aseme ndiyo. Aseme wale wote walitaka naanguka tena makosa. Kisha wakaelewana kusema mtu Hakuna mwenye haki hata moya. Ukianguka mzambi unakumbuka mbio. Balikosa dawa. Ni mahali pale sasa ukifanya ile njoo kwenye Yeremia anasema hata uitie na pofu. Sijua unaenda uza sabuni ya namna gani. Niliwaambia juzi hata twende kubatizia na kwenye Yesu alibatiziwaka. Hata twende kuombea na mkaburi ka Yesu, unalala mofeye ya siku tatu na wewe. Unalala siku tatu na kukufa, maana nimekufa na kufufuka na Yesu. Tena unalamuka na dimashi na hautaweza. Haiwezi kukubadilisha. Amen. Lazima moyo mpya, moyo safi iweze ikaumbika ndani yako. Yule anayetoa moyo safi haiko katika dunia, anakuwa Mungu yeye pekee ambaye anaumba moyo safi. Amen. Ninakumbuka mwalimu yetu alitupatia hii mfano akisema, ukipoteza karte simu kadi yako unakuwa na watu ambao wanakuwa ndani kusudi basi kupatake tena, inahitajika unanunua yengine karte, lakini hata una wazima yako na ungali na nimero ile yako, wao wangali na nimero yako, watakuwa na kuita, unauliza pale ni nani? Inahitajika wewe ubadilishe karte, na mioyo yetu nayo ni kadi yenye inahitajika inaumbiwa ndani yetu kusudi shetani aliyekuwa akikutuita tukadekroshe asitupatake tena. Kwa hivi kuokoka ni kupotea katika rezo ya shetani na unaingia katika rezo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya mwisho siku. Sasa moyo mpya inahitajika kwako. Usifanye jambo hili hawa wa kununua gari banaweza ipakala rangi kwa nje inapendeza, lakini kama motere yake inakufa, hata inakuwa nyeupe nje, motere na inakufa. Mkisema mnaenda Mangolio kwenye wengine wanafanyaka juma siku moja, nyewe mtafanyaka juma. Amen. Kwa hivi ninataka kuambia kwamba usiingie katika hatari ya kutengeneza nje. Sawa kitu wakati yenyewe bakina papa au pale nyuma, wakati yenyewe wanautaka uzisha moto na kununuako kimoto yako ulishaka kitia mnyumba kilishamaliza masiku, banaendaka kitia rangi bana kipope, lakini banapimaka tatengeneza na kusauti kidogo, unakinunua baada ya mwisho ya miezi mbili tena kinasumbua. Ulinunuaka moto yenye inapakariwa, lakini ungelinunua motere yenye inakuwa kusudi kasitoshe moshi. Kwa hivi tuko na bakritia himbarara lugha yetu ya Butembo. Ukinunua kamoto ataka na kwako sura kutaka kigari, unasema ah, hichi gari mbona kinakuwa kama, lakini kinapita na sauti, unaangalia ah, mbona ingali sawa? Probleme iko mumo au kinatosha moshi ka nasema omotoka ama shelushumu kimunene vyama vya wetu. Probleme shida yake inakuwa katika motere yake. Inahitajika ukitaka kubadilisha ile gari ikufikishaje, ubadilishe motere na nje. Lakini watu wengi wamebadilisha nje, hata tubabadilishe robe vya kufagia chini, munavala robe za kanzu zinafagia chini kusudi mambura yenu zisionekane. Kama tumika kumoyo, mtu anafanyaka na uzinifu na anavalaka robe. Tena shangaliaka Waislamu mara hiyo niko na Bibi wote mkisomo yao wanafunika sura na nina miguu yote mara hiyo, au jambo cha baba basere raso au mwili haitetemeke yake mumajipe, mara hiyo wanavala bien, lakini wenyewe wanashindaka kwa wenyewe wanavala bien na kujifunika tena, wanaoa wanamke tatu tatu na ngapi ngapi. Ninataka kuambia kwamba probleme haiko robe, probleme haiko kangadadi, probleme ni moyo. Hata tuwavalishe na Mkristo ajali mwinda, tunawavalishe ajali mwinda, kama roho iko giza tu mtaimbaka mususa ya batu na sombe. Watu wametengenezwa kwa nje, sawa kuwapaka rangi rangi rangi, unafika munyumba plafo haukwamo, lakini kukaonea nje sasa kose hii nyumba ni nzuri, lakini unapoingia kaye ikisheke. Sasa kuko na wanadini wenye liko vile, unakuta kabisa sauti, jambo mama, jambo, ninashukuru Mungu, Jehova yu hai. Lakini wale balozi wenye wanapanaka sumu, mtoto ya jirani akiolewa, ayayayayayaya, magumu mengia, anafahaka na namna yote, aende jua kama mkwe alitokeaka wapi, na nyie pale ndio kwenye mliendaka weya, pale ni balozi, basi balikeka chagua kubako. Lakini ukiwakuta mu madhehebu tunaenda kanana na wanafiki wanakuwa usitengeneze nje yako. Daudi alisema umba moyo mpya ndani. Gari yenyewe inatengenezewa nje pasipo motere mzuri, itamaliza siku nyingi, itamaliza siku nyingi. Ndio maana wale ambao wanauzisha gari kwa siku hizi hawaende yake hapo kuinje peke yake, wanasemaka nitumie na foto ya nini ya motere. Lakini sie wenyewe tuketukia mjamaa yetu na matabulikiranga Herod na wele romutoka tema yako nyie mnaonaka mtokari ya nje, lakini abo ba specialist anaangalia, tuangalie mo ni combien de kilomètres. Amen. Some Ezekiel 36. Ezekiel 36. Ezekiel 36 andiko la 25. Ezekiel 36. Ezekiel 36 andiko la 25. Nitasoma mimi mwenyewe. Na nitawanyunyizia ninyi maji safi na mtakuwa safi. Nitawasafisha ninyi kwa uchafu wenu wote na sanamu zenu zote. Nitawapa ninyi moyo mpya vile vile, nami nitatia roho mpya ndani yenu, na nitaondosha moyo wa jiwe toka mwili wenu, na nitawapa ninyi moyo wa mwili, na nitaweka roho yangu ndani yenu na kuwatembeza ninyi kwa sheria zangu, na mtachunga hukumu zangu na kuzifanya. Haleluya!
Amina.
Mungu iko nasema katika unabii huu ya kwamba ataweza kunyunyiza watu maji, kumwagia watu maji safi, na maji yale ni neno lake, ni habari njema ambayo tunatangaza hapa. Mungu iko na mwanga maneno yake na kusema mkuwe safi. Haleluya! Mumekwisha kuwa safi kwa sababu ya neno nililowaambia. Mungu aachie pale, anasema nitaondosha ndani ya moyo wenu mlikuwa moyo ya nini? Moyo ya jiwe. Venye Sababu ya basiki yake, kwa sababu niko na moyo ya jiwe. Hausiki yake nyumbani kwenu ama nyumbani kwako, tatizo haiko mume yako kuharibika, lakini na wewe moyo ya jiwe. Sasa Yesu anasema, Bwana anasema, nitaondoa moyo wa jiwe, nitawapa moyo mpya, nitawapa pia na roho mpya. Wakati yenyewe tutaendelea, kwa sababu umeamini, wataenda kufundisha kama moyo mahali pale kwenye unakuwa na masantima zako zile za kufurahi, zile za kuchukia. Wakati yenyewe atakupa ile moyo, atakupatia ile moyo yenye inakuwa na uwezo wa kuvumilia. Anasema nitatia pia na roho yangu ndani yenu. Hakuna Mkristo pasipo roho ya Mungu, hakuwake. Kwa hivi unaweza kutaka kuomba moyo wa Mungu, moyo mpya sawa Daudi alisema, wakati nitakapopata moyo mpya, sasa nitatangazia wakosaji makosa. Lile ilikuwa andiko la 13. Wenyewe wametakaswa, wenyewe wamesamehewa, wale ambao wamepata moyo mpya ni wao wanaweza kutangazia watu wengine msamaha ya makosa yao. Kwa hivi ungelitamani moyo mpya na kusema na mimi nataka moyo mpya, Mungu umba moyo mpya ndani yangu, na Mungu hatakatala kuumba moyo mpya ndani yako. Ambia mwenzako, Mungu amekupa moyo mpya. Mungu amekupa moyo mpya. Toye kotombola Yesu, Yesu, toye kotombola Yesu, Yesu. Libarikiwe jina lako Mungu jioni ya leo ambalo tumekuja kuinua katika maeneo haya, kutangazia watu kwamba wakikuamini unawapa moyo mpya, unawapa roho yako. Asante kwa ajili ya moyo mpya yenye inakuwa na tabia zako za Roho Mtakatifu, matunda ya Roho Mtakatifu inaanza kuonekana kwa maisha yetu. Libarikiwe jina lako tena, e Bwana. Nikiwa katika hali ya maombi, nani anasema nami nahitaji roho mpya? Pepea mkono wako juu niombe pamoja na wewe. Asante pale dada. Mwingine nani anasema na mimi nahitaji moyo mpya? Mungu aombe. Asante mama, shukisha, nimewaona pale. Asante, asante. Mwingine nani? Asante baba, asante kule. Mwingine nani anasema na mimi nimekuta kwamba Mungu anipe moyo mpya? Asante, nimekuona mama, shukisha. Shukisha. Okay, asante mama. Aha. Mwingine nani? Kwa upande huu hapa nasema na mimi nahitaji moyo mpya. Mwingine nani hapa? Asante pale watoto, tunasema kwa makosa ya watoto. Asante. Mwingine nani anasema na mimi nimesikia nahitaji moyo mpya? Msimame niende kwa umbali. Msimame, msimame. Kwenye uko tusimama, usikufe haya. Sikuwa sawa Daudi na kusema nahitaji moyo mpya. Msimame, msimame haraka. Hata kama ukuonyesha mkono, simama na kusema na mimi maombi yangu nimeshikuta kwamba nahitaji moyo mpya. Msimame, ndio watazama na unaweza simama tu kwenye huko. Unaweza kusimama. Asante. Asante. Mkue hapa kwa madhabahu ya Bwana na baombea. Mkue hapa. Mkue hapa. Kelese tombe Jésus. Alléluia. Kelese tombe Jésus. Alléluia. Il guérit les malades. Alléluia. Kelese tombe Jésus. Alléluia. Kelese tombe Jésus. Alléluia. Kelese tombe Jésus. Alléluia. Il sauve les pécheurs. Alléluia. Kelese tombe Jésus. Alléluia. Kelese tombe Jésus. Alléluia. Kelese tombe Jésus. Alléluia. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninalibariki jina lako kwa ajili ya watu hawa ambao umekwisha kuwanunua ili wapate moyo mpya. Asante kwa neno la habari njema, maana ni maji safi ambayo wote wanaonyunyiziwa wanapata moyo mpya.
Mkarudia maneno haya nyuma yangu, mseme Bwana Yesu. Mseme Bwana Yesu, tunakuamini leo sababu tumesikia kwamba moyo wa zamani una hatari, lakini moyo mpya, moyo safi, heri wenye moyo safi, maana watakuona. Ondosha moyo wa jiwe ndani yetu na panda moyo wako ndani yetu, na Roho Mtakatifu akae ndani yetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ubarikiwe Bwana, wewe unayefungua watu hao kwa sababu ya kuamini, wanapata ufungulifu toka laana za jamaa, toka laana za makosa, toka yote ambayo muovu alipanda katika maisha yao. Wakati wanapokuamini wanasamehewa kabisa. Ubariki maisha yao, sababu naomba katika jina la Yesu Kristo. Shangilia Bwana.
Asante, mtakuwa hoji mara moja. Mnaingia hapa ndani hapa tu kwa mazungumzo ya dakika kidogo hapa, tumezungumza wameshatia vikiti mule.